Ile pain mulinionyesha hapa because I was getting good things and people wanted those things I was getting. Siwezi repeat hiyo mistake. Hebu nijipende. Yani nimeamua kujipenda this time. Nimeamua kujipenda to the roof.
Nice.
Afadhali nifunge hii mlango nicheke mimi mwenyewe, lakini si ati na mtu anisaidie kuclap ati hey, I'm happy for you. Staki. Allah. Allah. This time is me and me alone and the mirror. What? Maybe when I'm going through rough times, I will come and cry it out here. Mtaona tu machozi. Otherwise, kitambo I used to bring my boyfriends here. We do things. It was beautiful. We used to laugh. We used to make jokes. It was fun. Si Pilot anaishi na Mkenya?
What?
Pilot alichukuliwa na Mkenya. Hata sijui walioana, something like that. Onyesha Mkenya meno yako ya mwisho, akufundishe adabu. Wakenya, hey, mi ninawaogopa. You guys are lethal. The lessons I went through kwa hii app are enough. I am also aging and those lessons, they were very good for me. Yani, I was free. I was open-minded. I didn't see the danger that I was putting myself into.
Oh, poor child.
Pilot aliyechanga na back pain. Unajua ni ule mtu alikuwa ananikula nini?
What are you saying?
Mi napenda kukulwa from behind. When you are growing older, it's not good though. Kuna vile ina interfere with your back hii backbone. Unajua kama unalalanga hivi na hii ndio matako yako, that force, don't get used to that shit, itakudestroy.
Okay.
Now your head correct.
And that is why most people end up wakitembea hivi. Most women, because the back is not holding anymore. Avoidini kukulwa from behind.
What?
Thank me later. Hiyo style ni mwanaume ndiye anaenjoy na wewe utaumia baadaye.
God forbid.
And we women, we age so fast.
Ulisikia wapi?
Because you know what? Tunazaa, we give birth to children, we wear out literally.
We don't care.
Alafu upate mwanaume ako na misuli.
Hey.
Pilot alikuwa anabeba misuli, alikuwa ni waiter for the past 30 years. Huyo mtu ni waiter, alikuwa amestunya. Patia mtu nini, kifo cha mende, kama hataki akalale. Kuna wanaume wameweka tu, mimi sitaki hiyo style, hiyo style sikusikii vizuri.
Yes.
Aende ukasikie mamako.
Yesu. What did you say?
Kama hii style nakupatia ikufurahishi, ende ukasikie mamako. Mababa zetu si walikuwa wanakula tu kifo cha mende?
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Donjo maber, donjo, donjo. Msizoee kupigwa hivyo vitu. It can end up disastrous, not good for you. Wachana nayo.
Unasikia wewe?
Ninawafundisha tu, mi nimetoka huko. Munapendanga hizo stories. Hey!
Jesus!
Na vile mimi ni expert. Expert wa ngono. Sasa nitawaletea ile version nyingine.
Can you go straight to the point?
Ndiyo mko familiar nayo. Hiyo pia tutaileta kwa limelight. Why not? Why not?
Mimi sijui wa Kenya tulifanyia nini Nyako. Nyako anasema sisi ni sumu, anasema we are very very lethal. Hapo mi nakubaliana naye, hakuna mtu mwenye ati ni mzuri tu 100%, kila mtu ni mbaya. Lakini sasa Nyako anasema watu wenye mnapenda mechi hii ya kufanya hivi mnaitanga sijui doggy style. Nyako anasema msijaribu hiyo kitu, For education purpose, Nyako anasema inaleta shida ya spinal cord. Anasema inaweza kukupatia injury yenye itakuwa long, long, on a long basis. Cause Nyako anasema yeye ni victim of that. Anasema hii style mnasema ati sijui doggy style ama nini, inaumiza the backbone na inafanya a lot of ladies wanatembea ni kama wamelimp ama wameinama. Kwa sababu gani? Hii style iko na damages kwa mwili. So for educational purposes, Nyako ameadvise ladies wa avoid hiyo style. Anyway, wacha tuingie kwa siasa kidogo.
Raila hakuwa mjinga atumie jina ya Kanani.
Exactly.
Lakini saa hizi unapata watu wengine wanapata Singapore ndio place mzuri ulizolinganisha na Kenya. Kwani wewe ambaye ukijiona vizuri kama saa hii Kenya ndio hauna kazi, Singapore unaenda kufanya nini? Kama hii Kenya yetu ndio hauna kazi, watu wa Singapore wanakujua.
Sasa ndio kuchohe.
Kama wengine pia wako Singapore na hawana kazi, wewe ukipelekwa Singapore unaenda kuokota takataka Singapore. Wewe pia umejikaza hapa, ni sisi naye tunafuata Oburu Odinga, tunaenda wapi? Singapore. Enda ukufe huko Singapore.
70 years old.
Nasikia wengine wanasema hatuna nini? Hatuna pesa. Pesa tuko nayo na penye tunatoa si ndio tumejua.
Oh my God.
Hata sasa hii mharibu ile lori, mtaona lori mpya inaingia wapi? Inaingia saa hiyo saa hiyo tu. Tumejipanga.
Hakuna.
Kama ile ya Kakamega si mlijaribu? Hata mngechoma hiyo lori, ingine ingekuja. Wengine wanakuja hapo wanasema ati sisi wenyewe tunataka power, power unapeleka wapi na hiyo miaka yako? Hiyo miaka yako unapeleka power wapi? Hiyo miaka yako unataka kupeleka power wapi?
Allah. Allah.
Badala uombe kijana yako apate power, we mzee wa 90 years unataka power.
70 years old.
Wewe wakati ulikuwa kijana si ungetafuta power ukiwa kijana. Sasa hii 90 years unatafuta power unapeleka wapi?
Enough is enough.
Ati wewe pia unakuja unataka power. Kuna vitu zingine Raila Amolo Odinga hakuwahi sema kwa podium yake.
Nani? Naeleza wewe.
Yeye akienda nataka tuende Canaan. Lakini huyu ndugu yake akienda ng'oo.
Oburu alisema wanataka power. Lakini sasa swali ni, ako na miaka 81, atakuwa deputy president wa mtu wa miaka 61? Hiyo sasa ndio swali Wakenya wanajiuliza, kwa sababu kulingana na chama ya ODM, the party leader is the presidential candidate, na kwa sababu sasa wako kwa broad based, tuseme UDA itatoa president, ODM itatoa deputy president. Sasa mnamaanisha huyo Oburu Odinga ndiye atakuwa deputy president ama labda wabadilishe sheria ya chama, kwa sababu chama inasema vizuri the party leader lazima atawania kiti ya juu kuliko wanachama wengine. Sasa mi naassume ati sasa deputy party leader wa chama ama secretary general ama nani mtu ama treasurer atawania udeputy president kama Oburu wako. Cause mi naangalia kazi ya Oburu tu ni kusema ng'oo, sijui tuende Singapore tunataka power, oh sijui ng'oo. Sasa watu wanajiuliza nani atapeperusha bendera ya ODM kwa presidential candidate? Ni huyo Oburu Odinga ama kutakuwa na mtu mwingine mwenye ata represent chama kwa election? Hiyo ndio maswali sahii Wakenya wanajiuliza, hata kama broad based inapiga kelele, nani atapeperusha bendera ya broad based? Hebu niambie hapo comment section. Kwa mimi nikiangalia vizuri mi mwenyewe, mi naona ODM inachezwa mahali.